Ala.
Sherehe.
Ala. Ala. Ushamaliza nini?
Tuanze.
Oh.
Tuanze. Kuja right time.
Okay. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona ni wakaazi wa Ziwa la Ng'ombe hao wako hapa kwa minajili ya kutuma kilio chao kwa serikali ya kaunti ili waweze kuulinda uwanja huu ambao wao wanadhania kuwa wakati wote uwanja huu utavamiwa. Kwa hivyo ni kilio chao wakielekeza kwa serikali ya kaunti ili waweze kuhifadhi huu uwanja na waweze kuwaboreshea na kuwatengenezea. Kama unavyoona uwanja uko katika hali mbaya, mbu hapo, malaria hapo, maradhi hapo, na ni uwanja ambao umezungukwa na majumba ya jamii ya watu na wakaazi wa eneo kama hili. Kwa hivyo na imani kuwa kilio kimefika na wahusika mtaweza kuwajibika. Barakallahu fikum. Zungumza.
Naam.
Zungumza tia kwa maoni.
Naam. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninavyo mingi yashazungumzwa ni kuwa hapa tuko, malengo na madhumuni yetu sote hapa ni kwa sababu ya community, kwa sababu mara nyingi watu wasahau ama twawapa watu jambo kama hili jukumu, lakini hili jukumu letu sote alhamdulillah ni kuwa leo tumejumuika hapa kama community ya Mombasa sote kwa jumla, kutoka Old Town, kutoka Chuda, kutoka Miritini, Jomvu, Likoni, sote tuko hapa kuhakikisha hichi kiwanja baada ya mwezi ama wiki 3 kuwa kimeshughulikiwa. Na wale ambao wana nia mbaya, Memon community wasahau, they have to forget about this ground. Hii ground ya community ya watu wa Majengo itabakia kuwa hivyo. What will do, inshallah, pamoja tutashirikiana kudevelop hichi kiwanja. Shukran, jazakallahu khair.
Shukran.
Community hapa ina sasa. Pili, kuna swala zima la uwanja ambao ulikuwa umewafaidi wachezaji wengi wa mpira ambao wametoka hapa, waliocheza national team, waliocheza katika national leagues, ambao wametoka katika uwanja huu wa Ziwani. Huu uwanja wa Ziwani mpaka mechi za ligi ya taifa zilikuwa zinachezwa hapa. Kuna mwaka tulifanya tournament ya 21 constituencies of Coast Province ambao tulifanya each constituency ikatengeza timu, tukafanya hapa CDF zote zikatengeza timu. Finali ilichezwa hapa baina ya Changamwe na Mvita. Kwa hivyo hii ni ground kubwa. Leo ni masikitiko kwamba watoto hawana mahali pa kuja kucheza. Hali ni kama hii hapa. Sasa we are smelling a rat. Literally, you can even smell it. That kwamba hii ground imefanywa hivi si fluke. Imefanywa kusudi. Ili kusudi wa vijana ambao walikuwa wanacheza hapa wasahau kucheza hapa. Watafute alternative ya pahali pengine, njia mbadala ya wao kwenda kufanya mazoezi yao na michezo yao. Isahaulike kama uwanja wa kimpira ambao umechezwa miaka mingi. Sasa basi, ili kusudi wale wanyakuzi watakao kufanya change of use ya hii ardhi itabadilika kutoka kwa community land alafu iwekwe katika usage ya kwamba ni private ama community ya Memon, watu waje wa kujenga flat hapa, kwa sababu kama tunavyojua kiwanja cha Ziwani peke yake sasa hivi katika constituency Mombasa. Leo ukienda Kisauni where I grew up, hata viwanja vya mpira visharambwa vyote. Mimi nilichezea timu ya Kishada kule. Leo Kishada hawana ground. Bilima ishamenywa. Ukiangalia Kongowea ground hakuna. Timu zote za mpira za zamani zimekufa. Na wazungu wanasema, wana msemo mmoja wanasema kwamba a kid in sports is a kid out of court. Ikiwa unampomnyima mtoto mahali pa kwenda kucheza, basi unahakikisha kwamba tafuta utampeleka kotini wewe. Uhalifu utazidi. Tumeambiwa hapa na wazee wenyewe wa Ziwani ya kwamba kumaliza kuzacha ilikuwa ni hii ground ndio ilitumika, watu wakaja kaletwa hapa wakatrain wakafanya nini. Mtoto akishacheza mpira akifika magharibi amechoka, ataka kula alale. Lakini ikiwa hakuna mahali pa kucheza, sisi hili swala la vijana sasa hivi wanaoleta msisimko wa kisiasa tunalichukulia kirahisi sana. Lakini kama sports inaangaliwa vizuri na viwanja vinalindwa, basi mambo kama haya, matatizo ya vijana nusu yake yatamalizika. Mimi nawahakikishia. Lakini badala ya kwenda mbele, sisi twarudi nyuma. Huu uwanja ni watu wa Ziwani, community ya Ziwani, community ya Majengo In particular and the community of Mombasa County in general. Sote watu wa Mombasa County tuna haki ya kuja kucheza hapa, lakini wenye haki ya kwanza watu gani? Waziwani, watu wa Majengo. Lakini na sisi Kisauni tutaka kuja, tunaweza kuja tukacheza. Lakini leo hii mshauziba huu uwanja huu. Twenda wapi? Likoni viwanja viwili vitatu vya shule, community hakuna tena. Kisauni imebaki Freetown, unaambiwa ni wa shule, ukitaka kucheza mpaka uende kwa headmaster umuombe nafasi ya kwenda kucheza. Twenda wapi kama jamii? Hapo ndo mimi nimekuja kuungana na ndugu zangu hawa wa Ziwani kuhakikisha kwamba tutasimama pamoja na haya kidogo yaliyobaki yasiende na maji. We are calling the people ambao wanaangalia huu uwanja kama mahali pao pa sasa hivi, wanaangalia na nyuto zinawatoka. It will not be easy. It will not be business as usual. Hii Kenya jamaa imebadilika. Tukubaliane kwamba Kenya imefanya nini? Na watu wa Majengo pia wamefanya nini? Hatutokubali. Asanteni sana. Kabisa.
Pole na kusumbua.
Fanyeni na nyinyi part yenu.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Omari, jina la Majengo naitwa Morgan. Ndugu yangu ni Bwana Omar Abdalla Bobea. Bobea alikuwa goli wa timu ya taifa ya Kenya mwaka 66. Alitokea uwanja huu. Uwanja huu mimi ninavyojua kihistoria, timu ya Luo Union ilichukua ubingwa wake wa Afrika Mashariki na Kati hapa, ikiwa Luo Union inaongozwa na mzee Sianga, Chege Auma, Steven Yongo na Charles Ocheng. Uwanja ni huu, wakilala hii nyumba Lasco. Leo nashangaa sana, hapa ilikuwa ni mwitu, njia ilikuwa ni kwenye hii nyumba. Leo nashangaa sana kusikia wamekuja wapambe wanataka kuchukua hii kiwanja. Sisi hatuwezi kubali. Historia hii uwanja tunaijua. Shukrani.
Basi wahusika, na imani nyinyi ndio mtaweza kulishughulikia jambo kama hili zaidi, ili kiwanja hiki kisinyakuliwe, kwa sababu nyinyi ni wakaazi wa hapa. Mimi kwa imani yangu najua kuwa serikali ya kaunti kuanzia chini mpaka juu ni wanati wa Mombasa. Hii yamaanisha kwamba nyinyi ndo wenye uchungu zaidi na ardhi za hapa Mombasa kwa jumla kuliko hata mtu mwingine. Kwa hivyo iwapo nyinyi hamtoweza yani kulisaidia jambo kama hili ama kuokoa uwanja kama huu au kuziokoa na viwanja vingine, basi litakuwa ni jambo la ajabu. Kwa hivyo tujaribuni, tushirikianeni pamoja, nyinyi serikali ya kaunti pamoja na wakazi, ili muweze kuokoa huu uwanja na muweze kuuboresha mpaka kesho tuje tuone matunda ya uwanja kama huu kama matunda yaliyopatikana katika siku za nyuma. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Afwan.
Shukran Sheikh Abu Shuraim. Jazakallah khair.
Kwa pamoja inshallah.
Pamoja.
Naam. Njoo zungumze na pia kidogo. Nataka wallahi njoo zungumze. Angalia wewe unaofahamu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.